Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya mfululizo simulizi yako hii pendwa, na leo basi tutaendelea pale ambapo tumeishia, na kikubwa ni kuombe tu usubscribe channel hii ili tuweze kwenda sawa. Mume wangu aliniambia mama yake anakuja kuhudumia, hivyo nimfukuze mama yangu ambaye alikuwa anamhudumia tangu nikiwa na ujauzito wa miezi 4. Hiyo ndio sehemu iliyopita na hapo ndipo tulipoishia. Sasa wakati wa kibishana, mume wangu alinisukuma chini, nikajikuta naanza kuloa na wote walinifuata pale chini. Sasa tunaendelea. Niliendelea kupiga kelele za maumivu, mama kanisogelea, lakini mama mkwe hakutaka. Walimshika na wifi zangu na kumrusha pembeni huko. Ondoka, usije niulia mjukuu wangu. Mama mkwe aliongea kwa hasira. Roho iliniuma, maumivu niliyoyapata kutokana na kitendo hiko alichofanyiwa mama yangu yalikuwa ni mara 100 kuliko maumivu ya tumbo niliyokuwa nikiyasikia. Nilitamani kunyanyuka kumtetea mama, lakini sikuwa na nguvu hizo. Mtoto anatoka, nilijikuta napiga kelele, na kweli nilikuwa katika uchungu na nilishahisi mtoto anatoka. Mume wangu kwa kushirikiana na ndugu zake walininyanyua mpaka chumbani. Mama alitaka kuja lakini walimfukuza. Sitaki umsogelee mke wangu, ukimsogelea na kuua. Mume wangu alimfokea mama ambaye alibaki nje akiwa ameduaa tu. Waliingia ndani na kufunga mlango wa sebuleni wakimfungia mama nje. Sijui ni kwa kuwa akili yangu ilikuwa kwingine au ni Mungu tu aliamua kunifanyia wepesi, lakini nilijifungua haraka sana. Sikupata maumivu yoyote wakati wa kujifungua na nilistukia tu mtoto yuko mikononi mwangu analia. Baada ya kupumzika kidogo, mume wangu alitaka kunipeleka hospitali na mtoto, lakini mama yake alishakataa. Akasema kilichotokea ni ishara mbaya, hivyo ni lazima mimi na mtoto tusafishwe kwanza. Sijui mume wangu alikuwaje, lakini alikubali na walimchukua mtoto na kuingia naye bafuni. Sijui kama walimfanyia nini, lakini walikaa naye kama nusu saa hivi, kisha wakatoka naye akiwa msafi na tayari wameshamfunga kitambaa cheusi shingoni na kiunoni. Nilitaka kusema lakini mume wangu alininyamazisha akiniambia hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya usalama wetu. Mama mkwe aliniambia niingie bafuni, nilitaka kukataa lakini mume wangu alinilazimisha pia. Niliingia kwa shingo upande, akili yangu yote ilikuwa inamuwaza mama. Kule bafuni waliniwekea maji, lakini hayakuwa ni maji ya kawaida. Yalikuwa ni maji meusi kama vile lami. Mama mkwe aliniambia nikae niogeshe, lakini niligoma. Wifi zangu waliingia na kunishikilia kwa nguvu, kisha wakanimwagia yale maji kuanzia kichwani mpaka chini. Wakati wananimwagia, mama mkwe aliongea maneno ambayo sikuwa nayaelewa, huku akisema, wamekufunga sana, wamekufunga sana, tusingewahi hata huyu mtoto asingezaliwa. Muda wote walikuwa wakimponda mama yangu kumuita mchawi na kunipa moyo mimi kwamba nitakuwa tu sawa na watanipenda kama mtoto wao. Huna haja ya kuwasiliana naye tena yule mwanamke aliyekufunga uzazi yule. Sikuwa na cha kuwajibu zaidi ya kulia tu. Walimaliza kuniogesha na maji yao kisha wakanisuuza na maji ya kawaida. Wifi zangu walitoka, mama mkwe akaanza kunikanda taratibu. Nilitamani kuongea lakini nilishindwa. Ni kama kuna kitu kilikuwa kinanikaba, lakini nilikuwa na hasira sana. Baada ya kumaliza kuoga, mume wangu aliniambia nijitayarishe kwenda hospitali. Nilifanya hivyo na wakati wote nilimuona mama yangu amejikunyata tu pale nje na mabegi yake. Usijali, nikirudi nitamuondoa huyu. Najua ni mama yako, ila alichotaka kukufanyia hapaswi kusamehewa kabisa. Asingekuwa mama yako ningemuulia mbali kabisa. Mume wangu aliniambia wakati tunampita mama, nilikuwa nalia tu. Hata mama alipotabasamu na kunipungia, bado nilishindwa kunyamaza. Sijui ni nini kilikuwa kimetokea mpaka mume wangu kuamini mambo yale ya kishirikina. Nikiwa njiani nilichukua simu na kumtumia meseji binamu yangu mmoja ambaye alikuwa yuko Dar. Hatukuwahi kuwa na ukaribu sana, lakini yeye ndiye alikuwa ndugu yangu pekee niliyemfahamu huko Dar. Nilimwambia, usipige wala nini, acha chochote unachokifanya, nenda nyumbani kamchukue mama, atakwambia kila kitu, mimi nimeshajifungua. Nilimtumia meseji na dakika 2 hivi alijibu poa. Hapo ndipo nilipata hueni kidogo kujua kuwa mama yangu atakuwa katika mikono salama. Hospitali tulipokelewa vizuri sana. Nililazwa na baada ya vipimo tulionekana wote tuko vizuri na hakuna tatizo lolote kwangu wala kwa mwanangu.
Siku ile ile mimi na mwanangu tuliruhusiwa, nilirudi nyumbani ila sikumkuta mama yangu. Nilishukuru Mungu kwamba ameshachukuliwa. Ilipofika jioni, binamu yangu alinitumia meseji. Niko na mama, pole mdogo wangu, yataisha tu. Nilimshukuru na kumwambia asiwasiliane na mimi kwani sitaki wajue kama mama yuko hapo kwake, wanaweza wakamdhuru. Sikutaka hata yeye aje pale nyumbani mpaka nitakapofikiria nini cha kufanya, kwani sikutaka kuishi na wale watu, lakini sikuwa na namna, mtoto alikuwa bado mdogo. Cha kushangaza hata mume wangu hakumuulizia mama baada ya kurejea hapo nyumbani na kumkosa. Ni kama alifurahi kuona kwamba mama ameshaondoka bila kujali amekwenda wapi. Kule ndani nilikuwa kama mfungwa. Kila wakati wifi zangu walikuwa wananichunga. Kibaya zaidi ni kuwa karibu mara zote walikuwa na mtoto. Mimi nikiwa ndani walimchukua na kuenda kulala kwa mama mkwe mpaka pale alipohitaji kunyonya. Nilivumilia nikisubiria wiki 2 za mama mkwe ziishe ili aondoke na mimi kuchukua nafasi yangu. Lakini siku moja mwanangu alianza kulia sana. Alilia mpaka niliogopa, lakini mama mkwe hakuwa na wasiwasi kabisa. Walimchukua na kuondoka naye, lakini bado hakunyamaza. Aliendelea kulia. Ilibidi kumchukua na kutaka kumnyonyesha tena, lakini hakunyonya. Nililia nimembeba, alianza kujisaidia. Sasa cha ajabu alijisaidia kama vile anabanwa. Mtoto wa wiki 1 na siku 3 alianza kujisaidia vitu vyeusi huku akijisaidia kwa uchungu, kwani alikuwa analia sana kama vile anaumia. Nilishangaa sana yeye kujisaidia vitu kama vile, kwani alikuwa hajaanza hata kula kitu chochote zaidi ya maziwa tu niliyokuwa nikimnyonyesha. Nilitaka kumpeleka hospitali, lakini mama mkwe alikataa kata kata akisema nimwache mjukuu wake atapona. Yeye anajua nini cha kumfanya na sikutaka kumsikiliza. Nilimpigia simu mume wangu na kumwambia, ambapo aliniambia mwache, huyo ni mama yangu anajua nini cha kufanya. Nilivumilia kwa uchungu na nikiwa na wasiwasi sana. Tofauti ya wenzangu ambao hawakuwa na wasiwasi kabisa. Mama mkwe alimchukua tena na kwenda naye huko chumbani kwake. Alirudi akiwa tayari ameshalala. Akaniambia, unaona amelala? Hana shida huyu. Kweli nilitulia kidogo mpaka mume wangu aliporejea nikamwambia. Akaniambia nisiwe na wasiwasi, ni muamini mama yake, kwani kama aliweza kumtunza yeye mpaka amekuwa mkubwa, hatashindwa kumhudumia mjukuu wake. Kwa shingo upande nilivumilia. Lakini siku mtoto alianza kulia tena, usiku mtoto alianza kulia tena, sasa alikuwa akilia huku akiharisha vitu vyeusi kama lami. Alilia sana mpaka mume wangu naye aliogopa. Mama mkwe alikuja akasema ni dawa ambazo alimpa, hivyo tusiwe na wasiwasi, ndio zinamfanya aharishe hivyo. Mume wangu alitaka kukubali maneno ya mama yake, lakini niliona ni ujinga huu. Yule ni mtoto wangu na kama akifa basi mimi ndio nitapata hasara na wala sio mama mkwe wala ndugu zake. Mimi ndio nilimbeba miezi 9 tumboni. Ghafla nilinyanyuka na kumchukua mtoto, nilichukua pochi na kumwambia mume wangu aniendeshe twende hospitali. Alikataa, akisema tumsikilize mama. Nikamwambia yule ni mama, si mama yangu. Amsikilize yeye na si mimi. Kama unampenda sana ni wewe, lakini si mimi. Huyu ni mtoto wangu, nampenda kuliko ninavyokupenda wewe, na nampenda kama mama yako anavyokupenda. Ni jukumu langu kumlinda na sitaruhusu kupangiwa. Mama yako anaweza kukupangia maisha wewe, lakini si mwanangu. Hajui hata nusu ya niliyoyapitia mpaka kumpata. Naondoka mwenyewe kwa miguu, kama hautanisindikiza ni wewe, lakini huwezi kunizuia. Niliongea kwa hasira. Mume wangu alijua natania. Alinisogelea kutaka kunishika, lakini nilimkwepa. Nilichukua pasi iliyokuwa kwenye meza na kupiga chini kwa nguvu ikapasuka. Sitaki mtu aniguse, nimechoka ujinga wenu. Nitaua mtu kabla sijamuua mwanangu, hamjamuua mwanangu. Kila mtu alishangaa. Mume wangu hakuongea chochote. Alichukua ufunguo wa gari na kunisindikiza. Tukatoka tukawaacha mama mkwe na wifi wakiwa pale nyumbani. Tulienda mpaka hospitali. Kule mtoto alikuwa amezidiwa, halii tena. Nilimshika, mapigo ya moyo yalikuwa yako vizuri. Tulipokelewa na nesi, manesi waliuliza nini kimetokea. Nikawaambia tu kuwa mtoto alikuwa akilia. Na kwa bahati nzuri mume wangu alikuwa anafahamiana na daktari wa zamu, hivyo mtoto alichukuliwa mara moja. Alikuwa hapumui vizuri, aliwekwa kwenye mashine ya oxygen na kufanyiwa vipimo kwa wakati huo.
Walikaa huko kama masaa 2 bila kutoka na tulianza kuwa na wasiwasi. Mimi na mume wangu tulikuwa hata hatusemeshani. Kila mtu alikuwa anawaza kivyake huku nikilia. Sikutaka hata aniguse. Huyu mtoto mnampa nini huyu? Hilo ndilo swali ambalo nesi alikuwa ametuuliza kwa wakati ule. Ilikuwa ni sauti ya daktari, si nesi. Wote tulinyamaza, tukiangaliana na hakuna aliyekuwa na cha kujibu. Mnataka kumuua huyu mtoto? Daktari aliongea huku akituangalia. Alikuwa anafahamu namna ambavyo tulikuwa tunahangaika kupata mtoto. Unajua mtoto mdogo hivi hatakiwi kula chochote zaidi ya maziwa ya mama, lakini vitu mnavyompa ni kama mnataka kumuua. Mtoto wenu utumbo umeoza kabisa. Lamek, ni upuuzi gani huu mmefanya? Upuuzi gani huu mnaofanya? Aliongea kwa hasira akituangalia, lakini kabla ya kutueleza alikuwa anamaanisha nini, nesi alitokea na kumuita. Alionekana kuwa kama na wasiwasi akitetemeka kwa woga. Daktari, njoo, mtoto amezidiwa. Daktari alituacha na kuanza kukimbia kuelekea wodini. Mimi na mume wangu tulikimbia kumfuata, lakini tulipofika nesi alituzuia. Haturuhusiwi kuingia. Ilibidi tubaki nje huku nikiwa nalia kwa uchungu. Sikujua ni nini kimemtokea mwanangu. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi na uchungu wa hali ya juu. Nini kitatokea katika sehemu inayofuata? Usiache kusubscribe, fuatana na sisi mpaka mwisho wa simulizi hii, na tukiwa tumebakiwa na episode 1, basi endelea kubaki na sisi. Bye bye.